Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, mambo huwa ni mengi na mara nyingi waamuzi huwa wanatangazwa mapema ili pia mashabiki waweze kutambua mapema kwamba ni nani ambaye anakwenda kuusimamia mchezo huo. Lakini pia hii yote ni kutokana na ukubwa wa mchezo wenyewe. Simba na Yanga ni mchezo ambao una historia kubwa ndani ya nchi hii ya Tanzania. Ni mchezo ambao unashika mioyo ya Watanzania. Hii ni kutokana na kila timu imebeba idadi ya mashabiki wengi ndani ya nchi hii ya Tanzania, lakini pia na Afrika ya Mashariki. Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF wameweza kutangaza waamuzi wa mpambano huo, lakini pia wameweza kutangaza kwenye maeneo mengine kwamba ni nani na nani ambao wanashikilia kwenye maeneo hayo. Hii hapa ndiyo orodha rasmi ya wahusika kwenye mchezo huo. Tukianza na match commissioner ambaye ni Isaac Munisi kutoka Kilimanjaro, lakini pia refari wa mchezo huo, yani refari wakati ni Ramadhan Kayoko kutoka Dar es Salaam. Lakini pia refari msaidizi nambari 1 ni Frank Komba kutoka Dar es Salaam. Lakini pia refari nambari 2 msaidizi kwenye mchezo huo ni Mohamed Mkono kutoka Tanga. Lakini pia mwamuzi ambaye wa 4 force official atakuwa ni Eli Sasi kutoka Dar es Salaam. Lakini pia refali asesorio ni Nasoro Hamduni kutoka Kigoma. Lakini pia protocol official ni Rose Msamila kutoka Dar es Salaam. Lakini pia official for marketing ni Jerry Tem kutoka Dar es Salaam. Lakini pia match doctor ni Professor Daudi Mavura kutoka Kilimanjaro. Lakini pia media official ni Karim Boimanda kutoka Dar es Salaam. Lakini pia secret official ni ASP Hashim Abdalla kutoka Dodoma. Lakini pia Assistant General Coordinator nambari 1 ni Jonathan Kasano kutoka Dar es Salaam. Lakini pia Assistant General Coordinator 2 ni Harriet Gila kutoka Dar es Salaam. Lakini pia General Coordinator namba ambaye ndiye mkuu ni Baraka Kizuguto kutoka Dar es Salaam. Lakini pia Center Supervisor ni Ramadhani Misiru kutoka Dar es Salaam. Na hao ndio ambao wasimamizi kwenye mchezo huo na ndio ambao wataufanya mchezo huo kwenda kwa umakini zaidi. Yani ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao kila mmoja anakwenda kutazama huku moyo wake akiwa ameushikilia kwa mkono japo haudondoki. Kwa upande wako, mchezo wa Simba na Yanga, niseme kwamba Yanga wapo nyumbani, Yanga na Simba, unadhani ni nani ambaye ataondoka na ushindi? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.